The end of the year, kuna vitu ambavyo I want you guys to know before you go to the next year, ili hata wewe pia kabla hujaanza mwaka usifanye the same mistakes kama mimi ambavyo nimevifanya. Ya kwanza ni never say never. Mimi nilivyokuwa nimetoka hospitali, nimerudi nyumbani, nikawa nishasema hapa natakiwa turudi shule nikasome, sina wateja, nime lose all my clients and stuff like that. And God was like, never say never. And aliniinua kwa kweli, and I'm always thankful for that. One day I just nikapokea simu na nikapata mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, like that. You see, mpaka leo and mpaka sasa hivi I'm working with an international client and it has been amazing. So never say never, okay? Second, always set your goals kwamba huu mwaka wa 2025 ambao unaanza nataka ni achieve hiki na hiki, ndio zinaitwa resolutions. Sawa. And then kuwa na resolutions za mwaka, kuwa na resolutions za wiki, kuwa na resolutions za mwezi, kuwa na resolutions za siku. Hizi zitakusaidia hata hizo za mwaka utakuwa umeshazi achieve kwa sababu unazifanya kila siku, kila wiki, kila mwezi. Kosa ambalo mimi nilifanya ni kwamba niliandika resolutions za mwaka and then that's it, nikamaliza. Sikuwa na set resolutions za mwezi, sikuwa na set resolutions za wiki, za mwaka, sikufanya chochote. So hata mwaka unaisha, mwaka wa 2023 uko unaisha, niliandika tu resolutions za kuanza mwaka, nikasema tu nikuwe kibiashara, sijui nini, yani kitu cha kawaida, but sikuwa actually plan anything, yani siku plan chochote. The third thing ambayo nimelearn ni kwamba it's better to start than to talk. Nilivyokuwa naanza health journey yangu, kama ushaona video yangu ya health journey somewhere hapa nitaiweka, nitakaangalia. But nilivyoanza hii health journey yangu ya 2024, nilikuwa naiongelea, nikawa naambia marafiki zangu, naambia ndugu zangu, oh, mimi nimeanza diet, nimeanza kwenda gym, nimeanza sijui ni nini, nimeanza vitu vingi, the health stuff. And baada ya wiki 3 nikarudi yale yale ya kula chips. Why? Because nilikuwa naongea tu. Yaani nilikuwa tu I'm so happy that naenda gym, nilikuwa I'm so happy that niko diet. Wengine hawapo wananenepeana. Nilipungua, yes, but siku reach my full potential kwa sababu I was just talking than working. So in the 2025, don't talk, just do it. Mpaka mtu mwingine anotice, afu uko diet, eh? Ai, uko gym, uko sijui nini. Yeah, that's how you need to be. Usiambie watu plan zako. Keep it to yourself. Kwa sababu haujui watu wako huko nje wanafanya nini kwa ajili yako. Haujui watu wangapi wanakuongelea mabaya na watu wangapi wanakuongelea mazuri. Haujui ni nani anakuongelea mabaya na hujui nani anakuongelea mazuri. So make sure that before you open your big mouth to talk about your plans, keep it to yourself. Yani iseme wakati hata mtu akikuongelea mabaya hamna kitu kitakachofanyia kwa sababu kila kitu tayari kishafanyika. Let's say unataka kuanzisha biashara yako, usiongee nataka kuanzisha biashara hii, sijui nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki. Don't talk about it. Keep it to yourself. Mpaka one day to the business launching. Yani siku moja kabla ya siku ya biashara yako kufunguka, unasema afu unajua na kesho nafungua biashara. Hey, hamna cha kufanya hapo. Ushafungua tayari, kesho unafungua. Umeshanunua material, umeshafanya kila kitu. Kwa hiyo hata mtu akitaka kuloga, akitaka sijui kufanya nini, watu wanasema hawezi, ina bounce kwa sababu umeshafanya kila kitu. Keep it to yourself yani. The fourth thing is your health is your success. I'm not joking when I'm saying your health is your success. Unaweza kupata mamilioni ya fedha. Sa mamilioni. I'm talking about millions, like Bill Gates millions, ama Elon Musk millions, billions. And akaumwa kansa, akafa. Akaumwa pressure, akafa. Ama mabilioni unajua yanaenda wapi? Watu wengine ambao hata walikuwa hawana hizo mabilioni. Jali mwili wako. Mwili wako ndo temple. Yaani mwili wako ikikataa kuamka ndo imekataa hiyo. Linda mwili wako and make sure that you're always always taking care of your body. Nimelearn hiyo the hard way. Like Mungu anasema huyu nisipomuonyesha hatoshika adabu. Na trust me, nimeshika adabu. Cha tano ambacho nahisi ningekianza kuanzia Januari. Hey, Mungu nisaidie. Start saving. Yaani anza kuwa na akiba, si ni akiba, si ni kuweka hela, mimi kuweka hela saving. Kwa hiyo M-Pesa nahisi kuna sehemu, kuna Empower, sijui M nini, Mkoba ambao unaweza kusave. Empower nahisi unaweza ukafanya saving. Tumia hiyo, ama unaweza ukatumia bank, ama unaweza ukatumia zile box zile za kuweka hela. Zinatengenezwa sijui ni 5,000, sijui 10,000 zinatengenezwa. Tumia hizo. Kuna za online hapo unaweza kununua sijui 25,000. Tumia hizo. Just find a way to start saving, kwa sababu ukisave hata baadaye mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka I mean, sababu usifungue hii box mpaka mwisho wa mwaka, utakiwa kuitumia mpaka mwisho wa mwaka. Utakuwa na hela nyingi ya kufungua biashara, kulipia madeni, kulipia sijui nini, nataka kuwa sijui na nyumba. Hizo savings ambazo utakuwa unazifanya kuanzia Januari 2025 Disemba utakuwa unazitimiza. Umeelewa? Kwa sababu utakuwa umesave mwaka mzima.
Ukiona kwamba hapa hela nitakuwa naitoa kwenye hichi kibubu kila siku, nikiweka nitakuwa nakitoa. Fanya hivi, usikiweke nyumbani. Tafuta rafiki yako ama ndugu yako ambao unamwamini, ama peleka benki waeke huko. Kuna sehemu unaweza kusaini ukaambiwa kabisa hii hela uitoi mpaka mwisho wa Disemba. Cha sita that I wish ningekuwa nimekianza kuanzia Januari 2024. The more skills, the more mula. Mimi ni social media manager. Na services ambazo I wish ningekuwa naziprovide mimi peke yangu ili nipate hela zaidi. But siwezi kwa sababu sijui. But ningeinvest na nikazijifunza kuanzia mwanzo, sababu ningekuwa mbali. For example, wewe unataka kuwa content creator, but pia unataka kuwa na biashara yako pembeni. Anza kujifunza kuhusu biashara, anza kujifunza kuhusu marketing, anza kujifunza kuhusu sales, anza kujifunza kuhusu accounting, vitu kama hivyo. Because baadaye ukianza hiyo biashara yako utakuwa unajua cha kufanya, utakuwa ujue cha mambo ya kufuatilia government issues, economic issues. You need to know all that so that baadaye ukifungua biashara yako inakuwa easy for you. So I wish ningekuwa na mimi na hiyo mentality kuanzia January 2024, so that right now ningekuwa mbali sana. Make sure that you invest in learning new skills, kwa sababu ukilearn new skills that means utakuwa una land more clients, and landing more clients that means mula. So mula that means money. Cha saba ambacho I wish ningejua kuanzia mwanzo, hata sio 2024, kuanzia 2020, ni kwamba no one will be on your side. Hamna mtu ambaye atakuwa karibu yako, pembeni yako, akikulinda, akikufariji utakapoanza vitu vyako kwa peke yako. Like ukianza kuimprove ama ukianza biashara, kila mtu atakuwa anakunyanyasa. Oh, hii biashara itafunga. Hii biashara sio nzuri. Hiyo sehemu unapofungulia sio nzuri. Utalogwa, utafanywa hiki. Sijui hiki biashara ni mbaya. Hamna mtu ambaye atakuwa pembeni yako, hamna mtu atakaye anakuuliza, anakufuta machozi, hamna. Hamna mtu ambaye atakuwa, "Oh, you can do this. You're good at it," sijui ni nini. Hamna hata mmoja. Anza kutengeneza sasa hela. Utaona watu hivi. Marafiki, ndugu, sijui nani watakuja. Hamna mtu ambaye atakuja ukiwa unaanza, ukiwa zero, no one. Cha nane, your family is everything. Kuna zile familia ambazo haziko sawa, but kuna hizi ambazo kama zangu ni amazing. Without them, mimi sijui sasa hivi ningekuwa wapi, but they are amazing people. They're very loving, supportive. Yaani mtu kama mama yangu ananisupport mpaka mtu anasema, "Hey," kuwa na familia ambayo inakupenda, inakujali, inakusaidia ukiwa kwenye shida. Yaani it's a blessing. Ambao anataka ufanikiwe, watu ambao wanataka ufanikiwe always. They are always with you, they are always giving you space ili ufanye kitu chako. Mamangu ni mtu ambaye nikisha make it in life, huyu mama si nitampeleka wapi? Mimi si nitamzawadia Amerika. Yaani nitamnunulia Amerika nimpe. Sio mamangu tu, but babangu, wadogo zangu, kaka yangu, cousins wangu. Yaani the people who support me, yani they support me like no one else. Zaidi hata ya sina marafiki, lakini zaidi hata marafiki. Your family is always your number one supporter. Cha tisa, no matter how hard it is, no matter how struggling you are, you're crying, you're devastated, there's someone out there who is passing through hardships ambazo hawezi hata akaongea 10 times yours. Wewe unalia kwa sababu eti laptop haijafanya kazi, umeamka umechelewa, umetukanwa na bosi wako, wewe unasema maisha yako magumu. Maisha yako magumu gani? Kuna watu sasa hivi huko wanalia wazazi wao wamefariki. Kuna watu wanalia hawajapata chakula siku 3. Wewe unalia kwa sababu laptop haijafanya kazi, bosi wako amekupigia kelele, umeamka umechelewa, umepoteza hela. Hiyo ndo kitu unalia kweli, unasema maisha yako magumu. Seriously. That's not the reason. So you better have another reason other than that. So nimekuja kulearn that the hard way by kuona, sio hata kuambiwa. Nimeona kwamba kuna watu wana shida zaidi yangu. So mimi sio mtu wa kulalamika tena. Mimi nitasema tu asante Mungu kwa siku ya leo na niongoze nipate blessing zaidi siku inayofuata. Full stop. Kwa sababu wewe kuwa hapo sio kwamba sasa uone kwamba unastahili kila kitu kiwe kizuri. Lazima upitie shida. Ili upite from A to B lazima upitie shida. Without that you can't make it in life. You can't. There is nothing you can tell me. Hauwezi ukaamka tu asubuhi ukawa tajiri. Lazima utapitia shida kwanza, ikutandike kwanza, alafu ndo uende kwenye the other side. So always be thankful and know that there is someone who anapitia maisha magumu zaidi yako. Cha 10 na cha mwisho, kitu ambacho kimenifanya nifungue macho yangu mawili nikasema from now on nitakuwa na journal, nitakuwa na take 10 minutes kila siku kuandika, kumsikiza Mungu alichoniletea. Kuna Bible app ya Bible ambayo it's free, totally free. It's like right here. You can download from iOS or Android phone and you can learn from it. Wanatoa kila siku masomo mapya, Videos, scriptures unasoma. Mimi I always journal about, yani, today's verse. Kama unafikiri nakudanganya hapa. Yeah, I do it every single day, every single day, and I don't miss. And you know why? Because God is everything. Hauwezi tu ukasema eti, oh, Mungu hanipendi. Mungu hakupendi. Mungu anakupenda, yani mno. Unapitia magumu sasa hivi kwa sababu unatayarishwa kwa ambayo yako mbele yanayokuja. Unapitia shida sasa hivi ili baadaye useme kweli Mungu yupo. Mungu anatupenda mno. Yaani Mungu anatupenda mpaka basi. Yaani hamna mtu ambaye hata wewe mchumba wako ambao uko naye hakupendi zaidi ya Mungu anavyokupenda. I'm sorry. Mama yangu mwenyewe hanipendi zaidi ya Mungu anavyonipenda. Mungu ananipenda mpaka basi. Kama umeshaipitia surgery, ukafanyiwa surgery ya kitu serious, sio kitu ya kwenda kutengeneza uso ukae vizuri. Sisemei hiyo surgery. Nasemea surgery ya kichwa ama ya kitu serious, yani ya ugonjwa. Wewe mwenyewe utasema kweli Mungu yupo. Kwa sababu mimi tangia nitoke kwenye hiyo surgery place ile, maisha yangu yamebadilika. Yaani mimi sipo tu kawaida. Yaani mimi kila siku nikiamka nasema asante Mungu. Wewe kuamka kila siku kusema nimeamka, naongea, naona, natembea, nakula. Kuna watu mwaka mzima wanakula na mrija. Wewe upo tu unasema Mungu hakupendi, Mungu hakujali. Babu, hebu kaa tulia wewe, kaa tulia. Mshukuru Mungu, mpe Mungu hata dakika 5 tu, 10, 5. Yaani mimi siongelea wale watu ambao wanapiga kelele, wanaimba mpaka wanatingisha kichwa mpaka wanaruka ruka mpaka mimi sisemi hizo. Kwa sababu gani? Mungu hapendi kelele, Mungu hapendi shida. Yaani mtu Mungu anapenda tu utulivu. Na ndio maana ndio Mungu utulivu. Yaani hapendi shida yani. So take your time. Kama huwezi ukatumia hiyo app, then nunua Biblia hata zile ndogo, ama download zile za Biblia tu ambazo za kawaida tu. Unaweza ukawa unasoma hata kuanzia Genesis, kuanzia Mwanzo mpaka uende kila siku unasoma labda Mwanzo sura ya kwanza peke yake siku nzima. Unaandika ulichokielewa. So ukikaa hapo ukasema Mungu hakupendi, mimi sikuelewi hata. So yeah, this is all about just things ambazo nime learn this year. Vitu ambavyo I can advise you as my subscriber, as my friend, as someone else ambaye uko hapo unasubiria mwaka 2025 uanze. This is for you. So make sure that you learn from everything ambayo nimesema na ujifundishe jinsi ya kuwa thankful na kuset your goals ambazo zina make sense. Kaangalia video yangu jinsi ya kuandika resolutions, because I think you don't know how to write resolutions. Kwa kama hujui jinsi ya kuandika resolutions, go check out my video. Follow me on TikTok where I post a lot of educational stuff kuhusu mambo ya freelancing. Na check out my blog pia, I write about freelancing stuff there. And you can actually, unaweza badilisha lugha. Hata kama ukitaka kuongea iongee German inaongea. You just go somewhere, nimekuonyesha somewhere hapa jinsi ya kufanya, and subscribe down below. Ukishuka tu chini hapo kuna sehemu kimeandikwa subscribe hapo, ibonyeze and then comment down below ukitaka kujua more about anything and everything. See you in the next one. Na happy new year and see you in the next one. Yeah, bye.